Subscribe Miujiza TV.
Na Lady Jaydee, lakini miaka 25 imepita. Shukrani za kipekee ni kwa Mwenyezi Mungu aliyenibariki salama katika utimamu nilionao kimwili na kiakili, maana haikuwa rahisi. Miaka 25 ya Lady Jaydee kwenye muziki ni tafsiri ya vita baina ya kipaji cha mtoto wa kike dhidi ya kundi kubwa la wanaume ambao ndio watoa uamuzi, na ilibidi kipaji cha mtoto wa kike kishinde. Mapambano ya kuhakikisha kipaji cha mtoto wa kike kinashinda na kuheshimiwa ndio ambayo yamejenga na kudhihirisha uhusika wangu kama mwanamuziki mwanamke, mfanya biashara mwanamke na mwanajamii mwanamke. Ni mengi tumeyapitia. Miaka 25 ya Jide ni neema baada ya mapambano makali. Shukrani zangu za daima ni kwa Watanzania na wapenzi wa muziki wangu duniani. Kila hatua niliyopiga, kila ushindi niliopata kwenye safari yangu ya miaka 25 kwenye muziki, walioniwezesha ni wao. Washindi halisi wa miaka 25 ya Lady Jaydee kwenye muziki ni Watanzania walionilinda na kunishindia vita zangu, walionitetea wakasimama na mimi nyakati zote za chini na za juu. Walikuwa nami wakati nikiitwa binti machozi, mpaka sasa sitaki tena kuitwa binti machozi. Wakasimama na mimi nikitambulishwa kama binti komando, na sasa hivi ni Komando Jide mwenye jeshi kubwa la Watanzania. Hawakuacha nilipoibuka kama anakonda kwenye msitu wa Amazon. Ahadi yangu ni kuendelea kuwa mwaminifu kwao kwa kazi nzuri na heshima binafsi ambayo naamini ni kitu wanachokipenda kutoka kwangu. Naomba kuwapa mpangilio wa matukio na nipo hapa kuelezea program kamili ya miaka 25 ya Lady Jaydee kwenye muziki, jina ambalo litatumika kipindi chote cha program ya miaka 25 kwenye muziki ni Jide Silver. Kuanzia Julai 9, 2025, wiki ya Jide Silver itaanza na kilele chake kitakuwa Juni 13, 2025. Katika wiki ya Jide Silver, kila siku ina shughuli yake. Juni 9, 2025, siku ya Jumatatu, itakuwa siku ya kuwajengea watu ufahamu kuhusiana na maradhi ya saratani. Watanzania wanahitaji uelewa mpana kuhusu saratani ili waweze kujiweka upande salama. Nimechagua kuwa balozi wa hiari katika mapambano ya saratani na moja ya siku za wiki ya Jide Silver nimeitenga maalum kwa ajili hiyo. Siku hii ya kujenga ufahamu kuhusu saratani tutaielekeza kwa kushirikiana na hospitali ya Ocean Road. Juni 10, 2025, siku ya Jumanne, nimeitoa maalum kuwaunga mkono watu wa sanaa za mikono, yaani painters. Tutawaalika wasanii mbalimbali wa michoro ili kuwapa jukwaa na kuonesha sanaa yao kwa upana. Na Juni 11, 2025, ambayo itakuwa ni siku ya Jumatano, ni siku maalum ya kuonyesha ujuzi wa mapishi mbalimbali. Mimi ni mpishi na ni mmiliki wa restaurant ya Nyumbani Lounge. Jina langu lingine ni Jide Misosi, ili lisisahaulike, na imetokana na kupenda mapishi. Na siku hiyo ya Juni 11, 2025, mimi mwenyewe pamoja na watu wengine tutatoa fursa kwa wapishi wengine mbalimbali maarufu na ambao sio maarufu watakaopenda kushiriki pamoja nasi kwa lengo la kuifanya siku ipambwe kwa mapishi ya kila aina. Kazi kwa walaji kuja kula na kuonja aina mbalimbali za mapishi kutoka kwa watu mbalimbali. Lakini zaidi tungependa kutoa nafasi kwa wapishi ambao hawana majina makubwa ili waweze kupata kutangaza biashara zao. Juni 12, siku ya Alhamis, nitazindua kitabu changu cha kwanza kitakachoitwa Diary ya Lady Jaydee. Ni kitabu chenye simulizi ya maisha yangu ya muziki kwa miaka 25. Na Juni 13, 2025, siku ya Ijumaa, itakuwa kilele cha wiki ya Jide Silver. Siku hiyo watakaohudhuria watapata huduma yangu ya live performance ya kipekee. Vile vile nitazindua albamu yangu ya 10 ambayo inaitwa Silver. Nimepanga programu yangu ya Jide Silver niwape mashabiki wangu huduma ambayo sijawahi kuitoa kwa kipindi chote cha muziki.
Imenipendeza niwape na album mpya ambayo itakuwa ya 10 kutoka kwenye discography yangu. Niwafahamishe kuhusu ukumbi. Matukio yote niliyoyataja hapo juu na mtiririko wote katika wiki yote ya Jide Silver yatafanyika kwenye ukumbi wa The Superdome ambao uko Masaki jijini Dar es Salaam. Napenda niwashukuru baada ya hayo.
Asante sana Lady JD. Sasa ndugu zangu, ni wakati wa kuuliza maswali. Tunaomba tuenjoy, tuko nyumbani lounge na hatuna haraka. Uliza swali hapo, tutajibu. Hata mkifupisha ili twende kwenye
Subscribe Miujiza TV.